Ahmed, KTN News.
Miaka miwili tangu wazee wa jamii ya Borana kupiga marufuku ukeketaji miongoni mwa wasichana wadogo katika jamii, desturi ya kumkaribisha mtoto wa kike kwenye utu uzima sasa inafanywa kwa njia tofauti katika kaunti ya Marsabit. Katika kambi ya wasichana iliyoletwa na wakfu wa Mama Guyo sehemu za Marsabit, wasichana walihitimu mafunzo ya kujikimu wanapobalehe na kuwakinga kutokana na changamoto za jamii kama ukeketaji na ndoa za mapema. Alimanzo anaarifu zaidi.
Vita dhidi ya ukeketaji katika jamii tofauti nchini Kenya vinaendelezwa ili kumhakikishia mtoto wa kike haki yake ifaavyo na kumkinga kutokana na mila zilizopitwa na wakati katika jamii kwa kisingizio cha kufuata desturi za jamii.
Wewe si Darmi, wewe si Kabale.
Katika jamii za Marsabit, wakfu wa Mama Guyo unaendeleza kambi za mafunzo ya wasichana wa shule ambao wamechukua fursa ya likizo kupewa mawili matatu na wazee kutoka kwa jamii zao.
To reach the people, to talk to the people, to discuss with them, it became so much a problem. However, we did not just leave it to ourselves. We had to take it to the Borana communal meeting, which is called the Kumiga Assembly in 2020, whereby we brought as an agenda of discussion. So what is happening in Kenya was what was happening also in Ethiopia.
This program entails training topics such as life skills, peer advocacy, girl child rights advocacy, menstrual health management, also on matters FGM and early marriage, and general counseling.
Kupitia mpango wa Gadis Game unaomaanisha kambi ya wasichana, wasichana wanawekwa kambini na kupewa ushauri na mafunzo ya mbinu za kujitengenezea dira ya maisha yao ya baadaye bila kupuuza mila na desturi za jamii zao.
Wamejifunza mambo kama uwiano kati ya jamii, mambo ya kujikidhi wakati wa hedhi, mambo na usichana wao na mambo ya mila potovu na ndoa za mapema.
Ni mpango ambao wazee wa jamii ya Borana hapa Marsabit na majirani zao kutoka nchi ya Ethiopia wanaufanya kwa makini, na tayari matokeo yake yameanza kuonekana katika jamii kupitia kupinga ukeketaji.
80% or 90% of that activity has been stopped because we have tried to put people on watch. The administrators, the chiefs, the local community elders, village elders.
Whereas acts like FGM constitute the negative norms, our culture is full of admirable practices and positivities. This Game program also accords the participant the opportunity to interact with positive aspects of our culture existence, including sociability, strengthening of the social fabric, cohesion, respect for self and others, regards for elders, and the love for the young.
Huku mpango wa Gadis Game ukiachiwa akina mama katika jamii, wito sasa umetolewa kwa vijana na wazee hapa Marsabit kuunga mkono jitihada hizi na kupaza sauti pale wanapohitajika.
It is because of our silence and the failure to deal with FGM that currently over 200 million girls and women in our world have undergone FGM. And every year, 300 women die while giving birth due to FGM-related complications. This is not fight for women alone. It is a war that men too should own.
Hadi sasa mpango huu ulioanzishwa mwaka 2018 umesaidia kurudisha hadhi ya mtoto wa kike katika jamii hii ya wafugaji, ambapo zaidi ya wasichana 2000 wamefanikisha ndoto zao maishani, lakini changamoto hazikosekani.
Today, we celebrate 179 young girls who made it through to the end of our Gadis Game program, as well as the strides we made in 2018. This is the 7th graduation ceremony since we launched this initiative here in Sololo on December 2018. We have since trained over 2,000 girls, including you, 179 today.
We have limited resources, and while we have so many girls who are supposed to be empowered through this program, we have been also facing a challenge of mobilizing these girls and bringing them at a central place due to the vastness of Marsabit County. Sometimes we suspend our programs due to peace issues.
Mkewe gavana wa eneo amewashukuru wazee wa baraza la jamii ya Borana kwa kuunga mkono jitihada za wakfu wa Mama Guyo, Akiwataka baraza la wazee kutekeleza mapendekezo ya kukomesha ukeketaji na ndoa za mapema. Ali Manzu, KTN News.
Kwa kweli ni hatua nzuri hiyo na kuondoa madhila ambayo